Yes, bana mtazamaji wa Badilika-tv, hatimaye mechi ya FAR Rabat pamoja na Al Ahly imetamatika, lakini pia Dar es Salaam Young Africans mechi imetamatika pale Zanzibar. Niko na ndugu yangu Malaika. Malaika, vipi? Mbona kama sikuelewi?
Yeah?
Mbona kama una furaha hivi sana?
Unajua Engineer Hersi alimkosa striker kama mimi. Kwa hiyo yani leo Engineer Hersi alimkosa striker ambaye mwenye uwezo mkubwa kama wangu.
Lakini si wameshinda?
Wameshinda.
Wameshinda tatu.
Alafu
Bila kutoka.
hiyo sasa kushinda, hiyo nasema wameshinda na njaa. Na haya mimi niliyajua. Niliwaambia tokea mwanzo kwamba Yanga anaenda kufa kifo cha mende. Unajua mende akilala tu chali ndo ashakufa tayari, hata kama akiwa mzima. Kwa hiyo Yanga anakufa huku anajiona, na hamna kifo kibaya kama kifo cha mende, mlalo wa mende. Kwa hiyo Yanga ameenda kufa kifo cha mlalo wa mende. GSM.
Ile kauli imetamatika na imetimia ya kwamba unaoga na mjini huendi.
Sasa Yanga hajaoga. Yanga hajaoga. Yanga amejimwagia. Unajua kuoga unajisugua, uchafu unatoka. Sawa. Yanga amejimwagia. Kwa hiyo akajua kama ameoga kumbe hajatakata. Watu ambao wako nao mjini wakamwambia, wewe bado hujaoga. Rudi kaoge utatukuta hapa. Mwisho wa siku kaenda kuoga narudi. Wala wale.
Wamesema
Alafu National Rally bwana.
kama pira lile la FAR Rabat na National Al Ahly linaonekana kama la kimipango hivi.
Sio inaonekana, na ndio maana tunaambiwaje mjini shule, shamba ndo kilimo. Sawa, ukihitaji kupata elimu bora njoo mjini utapata kila kitu. Sasa Yanga Africa yeye alidhani kwamba kuvuka kwenda hatua ya robo finali kama makalio.
Kama
Yanga Africa walidhani kwamba kuvuka kwenda hatua ya robo finali kama makalio, kwamba kila mdada mjini ana makalio.
onye makalio mnayo.
Sisi Simba, sisi sio makalio. Sisi tunayo cha kuachapia. Na ndio maana tukisema tunaenda tunaenda. Wao sio ndio tu sisi nyinyi mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Wao tuwaiteje?
Kundi.
Mwaka kakundi, mwaka kakundi, mwaka kakundi. Yanga kwanza leo hii wanaitwa mwaka kakundi, mwaka kakundi.
Bwana Malaika, ni kwa ushauri wako wewe kama mzoefu wa klabu bingwa, unahisi ni wakati wa National I mean kumrazi Dar es Salaam Young Africans kujifunza kutoka kwenu na kuacha kutegemea watu wengine washinde au wapoteze ndipo wao waende?
Kwanza Engineer Hersi lazima afahamu katika sayari ya soka katika nchi na Afrika hii, yeye ni mtoto mdogo sana.
Yeah.
Yeye ni mtoto mdogo sana.
Ni rais wa vilabu.
Nisikilize. Yeye ni mtoto mdogo sana. Kabahatika kupata vyeo kwa sababu ya elimu na mambo mengine na pia ujanja janja, lakini kwenye masuala ya mipango ya kisoka yule mtoto mdogo sana. Kwa hiyo nimuombe au nimpe ushauri, na hapa ushauri, niseme nimpe ushauri Nimpe mshauri Engineer Hersi. Ana kila sababu na job lake la kutoka kwenda pale Msimbazi. Na Msimbazi wasema kwa mtu mwingine, wamwende tu pale Mo Dewji. Tajiri Mo Dewji au Mohamed Dewji.
Sio Murtaza Mangungu kwa sababu yeye ndio yupo na timu.
Alafu akitoka pale mwingine wamfuate Magoli. Wakikaa na Magoli, wakikaa na Mo Dewji, alafu wakamchukua na Babla. Wakakaa nao, watapata vitu vizuri sana, na msimu unaokuja watajikuta wao wanavuka hatua kwenda robo finali mapema mno. Ila wakifanya ujeuri, kiburi, nakwambia hata msimu unaokuja, na kabisa nakwambia, na kabisa nakuhakikishia, hata msimu unaokuja wataanza tena kutembea na makakuleta, kakuleta mjini hapa zitaisha, wanafunzi watateseka, wafanyabiashara kwamba watateseka, mahesabu zao haziendi, kumbe kakuleta zote amechukua nani? Kachukua GSM na Yanga.
Bana, kimbembe kinachofuatia sasa ni wewe pamoja na yeye. Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club, dabi ya Kariakoo mnamo tarehe 1. Vipi unahisi kwa kiwango alichokionyesha leo dhidi ya Mwarabu anaweza akakompiti na kikosi chako?
Yaani ndugu mwandishi wa habari, katika engo ambayo uruhusiwi kunioji hiyo engo hiyo, kwa namna performance ambayo wameonyesha leo Yanga Africa, mama yangu, mama yangu, mswalie mtume, mswalie mtume. Yaani kwamba Yanga Africa namuomba kabisa. Yaani hiyo hii nampa honyo, nampa honyo kali, honyo. Sawa, nampa honyo asiingize timu tarehe 1.
Yeah?
Nampa honyo asiingize timu tarehe 1. Akijilogwa, akijifanya kiburi, jeuri, fedhuli, brother mwandishi na wanasimba wote, kipigo atakachoenda kukipata Yanga Africa tarehe 1, hicho kipigo kinaitwa kipigo cha popo kanyea mbingu.
Wapi hao ulionao mpaka unapata kiburi?
Sijui umenielewa? Si umenielewa? Yanga wanaenda kupata kipigo cha popo kanyea mbingu. Hicho kipigo hata kuja kukisahau injinia mpaka baraka yake taisha. Namuomba ushauri.
Mbona unajitamba sana?
Performance ya Simba baba ni hatari. Yaani huyu Simba sasa hivi ukutana naye, ukutana na Simba sasa hivi, sawa? Ukiwa una matatizo, sawa? Matatizo ya kiakili unatibiwa. Simba ukutana sasa hivi, kama wewe kidogo unauma kisukari unapona.
Acha basi.
Simba ukiwa umeumizwa na mapenzi, ukienda kuangalia mechi ya Simba sasa hivi ya kina Gueye, sawa? Ya kina Aula Blaza, ukienda kuangalia mechi ya Simba sasa hivi mwandishi, unapona. Kama una mpenzi wako amekuumiza, sawa, hataki kusamehe, usiteseke sasa hivi. Nenda katika mechi ya Simba yote ile, kaangalie, unakuta kwamba maumivu yote yanakwisha.
Oh, Mangungu mitano tena.
Sio Mangungu bana. Mimi Mangungu, afu wewe mwandishi, katika engo ambayo sitaki kuzungumzia Mangungu, sawa, mimi nazungumzia viongozi ambao kwa mama genius, akina Mo Dewji, akina Magori, akina Babra, sawa.
Lakini bana Malaika,
Shanga anishavua tayari.
Bana Malaika, lakini watu wengi na mashabiki wengi wa Simba Sports Club wamemtupia lawama na kusema kwamba usajili uliofanyika kwa mbwembwe nyingi, kijana Starboy Okello kwamba haingii hata mara mbili kwa Gueye.
Libasse. Unaposema Gueye maki anza kusema Libasse.
Libasse.
Marhaba. Sema Libasse Gueye. Yule asema Gueye, no, Gueye. Yaani lazima unapotamka hilo jina litamke vizuri. Sio umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ukimlinganisha Libasse Gueye na huyu Okello, yani ni sawa, yani ni sawa mbingu na ardhi. Baba Libasse Gueye yule mchezaji yule sio mchezaji, yule pa ni jini. Labda kitu ambacho kielewi, Libasse ni jini.
Kwa sababu anapiga mita nyingi sana.
Sio mita nyingi. Ameingia tu mechi 4 amechukua tunaita nini Kiingereza? Ni of the match au of the match? Anasema vipi hapo? Zile tunzo mbili. Sasa niambie yule Okello akachukua tunzo gani? Kwa hiyo mkimlinganisha Libasse Gueye na Okello, yani ni sawa unamvunjia heshima, na inawezekana kabisa kwamba tukufungue kesi ya uhaini, umemkosea Gueye Libasse.
Yeah?
Yes.
Unataka kusema kwamba mechi ya tarehe 1 moto unakwenda kuwaka.
Na ndio maana nakwambia, sawa, Simba hii ya sasa hivi ya kina Libasse, ya kina Aula, bro, hey, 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 hii ni moto wenye hatari.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki pamoja na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Huu ni msimu wa pili wanaishia hatua ya makundi kwa kukosa. Msimu jana walikosa goli moja, msimu huu wamekosa kwa pointi 1. Wewe una lipi la kuambia wewe kama mzoefu wa kwenye mashindano ya CAF Champions League?
Acha kuambia kitu kimoja, tunamwambia Engineer Hersi, maana ndo rais wao. Mashabiki wale wote hamna kitu. Sawa? Akina Nasoro, akina na wote hamna kitu. Nina mshauri kwamba namshauri Engineer Hersi, sawa, aje kwa viongozi wa Simba apate elimu namna ipi, yani apewe mbinu za kuweza kuvuka kwenda robo finali pasipokuwa na kashikashe yote ile. Yaani unavuka unateleza kama ganda la ndizi, au kama unakula ugali wa muhogo ukiwa na mlenda. Ugali wa muhogo na mlenda ukiwa unakula, ukiingia mdomoni ule unateleza tu brrr, mba.
Shukrani sana.
Asante.